Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 24 Mei mwaka 2020. Leo tuko katika kitabu kipya kama tulivyosomewa, tuko katika kitabu cha Injili ya Yohana. Katika Injili tulishamaliza Injili ya Mathayo. Bahati mbaya hatukuwa tumeshaanza kuirekodi, kwa hiyo tutakuja kuisoma tena mara ya pili kusudi tuweze kuirekodi na watu wote waisikie. Lakini sasa tuko katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana kama utangulizi tu ina jumla ya milango 21, na kwa kweli niseme kwamba kitabu kama Injili ya Yohana ni kitabu muhimu sana katika Biblia nzima. Naweza kusema labda ndio kitabu namba moja kabisa kwa sababu ndicho kitabu kinachoongelea kwa undani kabisa habari za wokovu, ambayo ndio makusudi kwanza ya Ukristo wetu, wokovu. Mtu ambaye hajawahi kuokoka, hajawahi kulikiri jina la Yesu Kristo kwa kulisikia neno lake na kuliamini na kuamini kufa na kufufuka kwake na kutamka kwa kunena kwa kinywa chake mwenyewe. Maana yake mtu hajawahi kuokoka. Anaweza kuwa yuko kanisani kama akina Yuda. Yuda alikuwa kanisani muda mrefu sana. Yuda Iskarioti, lakini hakuwahi kuokoka. Kama mtu kabisa moyo wake hujawahi kumaminisha kwamba anamwamini Yesu Kristo peke yake, haamini katika vitu vingine, huyo hajawahi kuokoka. Sasa hii kitabu tutakutana na hivyo vitu mara nyingi sana. Ndio kitabu kinachoonyesha uungu wa Kristo katika namna nyingi sana. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kurejelea habari za hiki kitabu kwa undani wake, kwa sababu tukianza kusema kama kitabu ingeweza kuwa ni somo la kujitegemea. Lakini kwa sababu tuna Biblia ni pana, tuna vitu vingi vya kujifunza. Vingine ikitokea kwamba kuna vitu hatutavigusa sana kila katika sura maalum, maana tutakuja kuvisoma tukiwa tunasoma sehemu nyingine. Aidha tutavirejelea wakati tunasoma injili nyingine au vitabu vingine, au tutavirejelea wakati wa mahubiri ya kawaida. Kwa hiyo tutapita mara ya kwanza ni kama mtu tuseme tutakapopita ni kama mtu anaenda kulima. Unaweza kitu cha kwanza unakatua. Huwezi ukamaliza ukakatua ukavunja vunja yale manani mabonge makubwa harrowing ukafanya nini, hapana. Huwezi ukafanya ndani ya kitu kimoja. Kwa hiyo lakini tutakavyojifunza ni vingi. Ni vingi na ni vitu vya msingi. Kwa hiyo na sehemu nyingine tutalazimika kwa sababu sura zake ni ndefu na zinafundisha hekima kubwa sana ya kimungu. Hatutakuwa tunafundisha sura nzima. Leo tutafundisha sura yote ya kwanza. Sina uhakika kwa kweli. Naweza kufika sehemu fulani ukakuta kweli ile imekuwa nyingi tukalazimika kuishia katikati. Tukaimalizia wiki ijayo. Lakini sehemu nyingine tutakuwa tunafanya makusudi kabisa kwamba tutakuwa tunahubiri labda nusu au moja ya tatu au mistari kadhaa, alafu nyingine tunaisoma katika wiki inayofuata. Leo tutafanya hivyo kwa sababu moja kubwa. Somo la pili la leo tutajifunza habari za Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu umeelezwa sana katika kitabu cha Yohana na umeelezwa sana hasa katika sura ya leo. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa na mahubiri yanayohusu eneo hilo, basi tunaweza kusoma sura nzima bila kuacha upungufu wowote. Sasa na nitaomba umakini, hiyo weka chini hapo. Kwa hiyo tutaanza sasa na sura yenyewe. Yohana anayeongelewa hapa, wakati mwingine watu wanachanganya hawajui Yohana yupi. Kwenye Biblia kuna Yohana wengi. Kuna Yohana wengi, lakini wale maarufu kabisa wakubwa ni Yohana Mbatizaji ambaye tutamsikia habari zake humu, na Yohana mtume ndugu yake Yakobo mkubwa, wana wa Zebedayo. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu ni Yohana mtume na ndiye alikuja kuandika Ufunuo na aliyeandika nyaraka tatu za Yohana. Huyo ni Yohana mtume. Ndugu yake Yakobo, wana wa Zebedayo. Unakumbuka mama alikuja kuwaombea siku moja ufalme wa mbinguni. Yesu akasema huna haja ya kuhangaika nao, alishajitosheleza. Na Yohana Mbatizaji ataongelewa tena humu, ambaye sasa sio mtume, ni mjumbe aliyetumwa kabla ya Kristo ili kusudi aiandae njia ya Kristo. Kristo hapendi kufanya kazi. Baadaye tutakuja kuona anasema Alikuja Yohana, Yesu Kristo atasema kwenye mlango wa 5 utaona. Alikuja Yohana akashuhudia, anasema sio kwamba ninaamini sana katika ushuhuda wa wanadamu. Yaani siuhitaji. Lakini kwa ajili yenu nitaurejelea kwamba na nitaukubali kwamba alichokihubiri kwa ni sahihi, lakini ni kwa ajili yenu mimi siuhitaji. Kristo alikuwa anaonyesha uungu wake. Kwa hiyo huyu Yohana ataendelea kuongelewa kwamba alikuja kwa ajili ya ushuhuda. Somo la leo litatufundisha vitu vingi kwa kweli, lakini vikubwa kabisa ujumbe mkubwa wa kuondoka nao ni mambo mawili. Kristo kama neno la Mungu na uungu wake. Uungu wa Kristo na Kristo kama neno la Mungu. Maana yake tutakuja kujifunza kwamba tunapoona neno la Mungu, linaposoma neno la Mungu, anayesoma ni Kristo mwenyewe. Tunapolidharau neno la Mungu, tunamdharau Kristo. Kwa hiyo uungu wa neno la Mungu, uungu wa Kristo na neno la Mungu kama Kristo kama neno la Mungu jina lake jingine tutaona katika somo la leo. Kitu kingine tunachokiona hapa ni habari za kuishuhudia kweli. Tuna jukumu. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alishaondoka. Alituma kama shahidi mwenye kushuhudia. Lakini baada ya Yohana kuondoka, sisi tuliobaki tuna jukumu la kufanya kazi kama Yohana kumshuhudia Kristo. Kwa hiyo tunaona vitu viwili. Kristo kama neno la Mungu, kama Mungu katika mwili, na la pili tutaona habari za ushuhuda na jukumu letu kama mashahidi wa Kristo. Basi tuanze maneno ya kwanza. Sema mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, ukiangalia neno ameandika kwa herufi kubwa, sio neno lolote lile, ni neno kama jina. Herufi kubwa maana yake ni jina la kitu fulani. Kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kulingana na Biblia mstari wa kwanza, na hii sio hoja kubwa sana, anyway, ni hoja kubwa lakini tutairejelea baadaye kidogo anyway. Kulingana na neno la Mungu, neno alikuwa Mungu. Leo hii ukiwaambia dunia kwamba Kristo alikuwa Mungu katika mwili, hawakubali. Huwa natoa mfano mmoja tu. Rahisi sana. Na huo mfano ukiukubali, basi ni rahisi sana kumkubali Kristo kama Mungu katika mwili. Nauliza hivi. Watu anaweza kaona usiku akaona mapaka yanatembea. Akaona mchana ukaambiwa labda mbuzi unasikia wanavuka barabara. Nisha kusikia mpaka BBC. Wanakuambia wale sio mbuzi ni binadamu. Mshasikia hizo habari? Hao wanyama hao sio paka, hao wachawi hao. Ni binadamu waliojigeuza. Kwa wanadamu na chini ya uvuvio wa shetani anao uwezo, kwa sababu shetani hafanyi kitu chake, lazima afanye kukopi. Kristo mpaka Kristo aje ndipo mpinga Kristo ajifunze kuja kumpinga. Kristo atakuja amepanda farasi mweupe na mpinga Kristo lazima akopi. Tunamuona Kristo anapanda farasi mweupe katika mlango wa 19 Ufunuo. Mpinga Kristo anatangulia ili kusudi tu aibe ile nafasi yake. Anafanya nini? Anakuja amevaa amepanda farasi mweupe katika mlango wa 6 Ufunuo mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama wachawi wana uwezo wa kuchukua sura ya wanyama, sura ya kitu chochote kile, ni vigumu sana Mungu akitaka kukaa katikati ya watu. Kwa sababu hatima ya wanadamu baadaye Mungu atakuwa anakaa na wanadamu katika mbingu mpya na katika nchi mpya. Je, ni vigumu yeye kuchukua sura ya mwanadamu akakaa kwetu? Biblia inasema mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwanza tangia mwanzo alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika kitu chochote. Tunaona kwamba hoja ya kwanza tuliyoona ni kwamba Yesu Kristo ni neno. Anasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa mtu anajiuliza kwamba haya maneno yana maana gani? Yana uzito gani? Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango ule wa 19, kwa sababu tuna vitu vingi vya kujifunza leo. Twende mstari ule wa 13, Ufunuo 19:13 anasema hivi. Naye okay, tuanze 11 kusudi tupate hoja yote. Anasema kisha nikaziona mbingu zimefunuka, anatazama farasi mweupe. Niko Ufunuo 19 mstari wa 11. Farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Ukisoma vizuri hiyo ni tabia za Kristo. Mwenye kuja na hukumu na mwenye kufanya vita na walimwengu waovu ni Kristo. Anasema na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto na juu ya kichwa chake vilemba 10, naye ana jina limeandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari wa 15, naye amevikwa vazi lililochova katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna neno na huyo neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno ni Mungu na huyo neno anakuja jina lake lilikuwa limeandikwa neno la Mungu. Ukisema neno la Mungu hakuna Mkristo atakayebisha kwamba neno la Mungu ni Biblia. Kwa hiyo Kristo alikuwa na uwezo wa kuchukua na ni upendo wa Mungu kiasi gani kwamba Mungu hatuachi, anakuja anajidhihirisha katika vitu vingi, anajidhihirisha katika mwili, anajidhihirisha katika neno. Kwa lugha nyingine unao uwezo, mimi na wewe tunao uwezo wa kumla na kumnywa Kristo. Anasema mtu asiyekula na kunywa mwili wangu hawezi kuwa na shirika na mimi. Hawezi kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumchukua Kristo kama neno la Mungu na kumuingiza katika maisha yetu. Na ndio uzito wa neno la Mungu. Kwamba Biblia inasema neno la Mungu ndio Kristo na anasema ndio lenye kuumba. Kwa hiyo haya maneno leo hii ukienda katika makanisa, ukienda katika maisha ya kawaida ya Mkristo, neno la Mungu ni kitu cha kuchezea chezea. Yaani ni kitu tu cha kawaida. Kwao ni nyimbo ni muhimu sana. Kwao sadaka ni muhimu sana. Kwao mavazi ni muhimu sana. Kwao kitu chochote kile. Lakini unaona kwamba neno la Mungu, na ndio sababu msitizo wa neno la Mungu ni mkubwa katika kanisa linalojitambua. Tunaona kwamba ndio jina la Kristo. Na linakuja limeandikwa kabisa moja kwa moja, iko kwenye paja lake. Anasema ni neno la Mungu. Na Yohana anashuhudia anasema hapo mwanzo kulikuwa neno na huyo neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Kristo ni Mungu, Kristo anaitwa neno la Mungu. Na Kristo tunaona kwamba mstari wa pili, hoja ya kwanza tumeona neno na tutarudia katika somo la pili. Lakini tunaona mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo hakufanyika chochote kilichofanyika. Hakuna kitu kilichoumbwa bila Kristo kuhusika. Tuende katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 8, mlango wa 8 wa Mithali tushawahi kusoma huko nyuma. Lakini ndiyo faida sasa ya kusoma Biblia. Unaosoma alafu unaurejelea, ndio unauelewa zaidi. Ni kama mwanafunzi anayejifunza katika mashuleni. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye akishafundishwa kitu baadaye anakifanyia majaribio, anakifanyia rejea mara nyingi ndio atakielewa. Mlango wa 8 wa kitabu cha Mithali, mstari tuanzie ule mstari wa tuanzie 20, mstari wa 22. Anasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Sehemu nyingine ukisoma kabla unaona anahitaji kama ndo hekima ya Mungu au mkono wa Mungu. Lakini ukisoma kwa undani unagundua kwamba ni nafsi fulani, ni kama mtu au nafsi huru. Anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Neno nami maana yake ni kama mtu fulani na mimi ni nafsi. Kabla ya matendo yake ya kale na alitukuka tokea milele tangu awali kabla haijakuwako dunia. Kristo amekuwepo kabla ya dunia kuwepo. Wakati visipo kuwako vilindi na alizaliwa. Biblia inasema mimi wewe ni mwanangu mpendwa leo nimekuzaa. Maana yake amezaliwa na Mungu Baba. Tutakuja kuona utatu mtakatifu. Ndio sababu nikaona kwamba hili somo liende sambamba na utatu. So ilikuwa linahitaji ufafanuzi mwingi zaidi. Wakati visipokuwapo vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Mstari wa 25. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako, alipoweka duara katika uso wa bahari. Leo hii watakwambia kuna dunia iko tambarare na nini? Mungu anasema aliweka duara. Wanadamu wengine wanaamua tu kuleta vitu vya jinga jinga na kuwachanganya wengine. Kabla hajaweka duara bado katika juu ya bahari.
Mstari wa 28. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka yake kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Mstari wa 30. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Stadi wa kazi ni mtu ambaye ni mtenda kazi. Stadi wa kazi ni mtu ambaye ni mahiri katika utendaji. Stadi za kazi. Ni Kiswahili cha kawaida. Anasema mimi nilikuwa pamoja na Mungu kama mtendaji wake. Huku tumetoka kuona kwamba bila yeye hakuna kitu kilichofanyika. Leo hii tukifanya makusanyiko ya sehemu yote mara tunataka kuomba, katika vitu ambavyo wanadamu hawataki viwemo ni jina la Yesu Kristo. Tuombe lakini tuombe kwa Mungu wa jumla jumla. Hapana, huyo sio Mungu, hakuna Mungu wa jumla jumla. Anaitwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na usipende kushiriki hizo sala za jumla jumla. Ni kulitukana jina la Yesu Kristo. Anasema mstari wa 30 anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia daima mbele zake, nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu. Mungu alikuwa anapenda watu tangia mwanzo na ndio akatupa neno la kutuokoa. By the way, neno ndilo linalookoa. Huwezi kuokolewa na kuimba, huwezi kuokolewa na sadaka, huwezi kuokolewa na ndoto. Leo hii makanisani wanafundisha ndoto nyingi. Namna kuna makanisa, kuna mtu mmoja anaitwa Mwakasege. Yaani yeye mahubiri yake ni ndoto tu. Wamegawanywa. Kuna mmoja anahubiri ndoto, anajulikana. Mwingine amekufa, alikuwa anajulikana anahubiri vitu sivyo vinaitwa mapenzi. Ndio mahubiri yake. Nadanganya. Mwingine ujazo sijui wa Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja, ametoa Biblia nzima ili kusudi watu wake wakamilike. Hubiri kila kitu. Mwingine atakwambia anahubiri upako, sijui wa mzee wa upako sijui. Mwingine ni kufufua misukule peke yake na bunge. Wengine ni masanamu tu. Muda wote tu mnainama mnakuinuka juu ya masanamu, ni kuyaabudu masanamu. Ni matusi makubwa kiasi gani kwa Mungu wetu. Matusi makubwa sana. Matusi makubwa sana. Lakini mimi na wewe tusiwe hivyo. Na wewe unatufuatia kutokea mbali. Anasema turudi sasa katika Yohana mlango wa kwanza. Unaona sasa kwamba Yohana ina kweli nyingi sana, huwezi kuisoma yenyewe mpaka uifafanue na maandiko sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza, Kristo neno la Mungu ni Mungu, alikuwa kwa Mungu akaja duniani. Anaendelea mstari wa kwa hiyo point ya kwanza ndio hiyo ya neno. Na nyingine tulizoziona. Mstari wa 4 anasema point ya pili tumeona of course ni uumbaji, kwamba ndiye aliyefanya kazi ya kuumba akiongozwa na Mungu Baba. Na inaonekana Baba alikuwa anamwambia weka hapa hiki, fanya hiki, fanya hiki. Walikuwa wanashauriana, lakini inaonekana aliyekuwa stadi wa kufanya kazi alikuwa ni Kristo. Labda kwa sababu ni kijana sijui, lakini Mungu hana uzee. Lakini inaonekana Mungu alikuwa anaweka mfano kusudi tuweze kuwafundisha watoto kufanya kazi. Kwa hiyo anasema bila yeye, mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Lakini leo wanatoka watu wanakuambia kuna mtu mmoja mwana wa haramu anatukanwa jina la namna hiyo. Na Kristo alivyokuwa mwenye rehema na neema bado anawasamehe. Anasema yeyote atakayemtukana mwana wa Adam hana shida. Atasamehewa akiomba msamaha. Lakini yeyote atakayemtukana Roho Mtakatifu, mkufuru Roho Mtakatifu. Manake ukimsema Roho Mtakatifu ndio Roho wa Mungu Baba. Sasa mwenye heshima zaidi. Lakini anasema baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Kristo anasema. Unamgusa Mungu Baba na unamgusa Kristo, unaugusa uungu wote. Ndio kosa la kumgusa Roho Mtakatifu. Maana unamgusa Kristo pamoja unamgusa na Mungu Baba kwa pamoja. Ukimgusa Kristo umemgusa Kristo peke yake. Amina. Kwa hiyo unaona kwamba bado Kristo anawasamehe, lakini anasema hakuna kitu kilichofanyika bila yeye. Kristo amekuja, ameumba, amefanya nini, lakini wale aliowaumba wanamuita mwana wa haramu. Mstari wa 4 anasema. Kwa hiyo tumeona pointi ya pili hiyo kwamba ni muumbaji.
Pointi ya kwanza ni ndio neno la Mungu, ndiye Mungu. Pointi ya mstari wa 4, ngoja tafute pointi iliyomo mle, anasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Halikuiweza. Whatever. Naona Kiswahili chake sio kizuri hapo. Biblia ya Kiswahili imekosea. Mambo mengi. Lakini tunaona kwamba kitu kingine, katika Kristo ndimo kuna uzima. Nikuhakikishie wanadamu wote wataonja mauti. Wote. Wanadamu wote miili yao lazima ife. Watu wasioweza kufa, wako wachache ambao hawatakufa kabisa. Kwa sababu kwenye tutakuja kuona kwenye Yohana 11 wakati anafufua Lazaro alitaja idadi ya watu akasema kuna baadhi ya watu ambao kama wataishi na kuniamini hawataonja mauti milele. Lakini hao nao wataupata kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kusudi mtu aweze kupata uzima anaupata katika huyo mwenye uzima. Anasema ndani yake ndio kuna uzima. Nje ya hapo hakuna uzima. Nakwambia dunia imekufa. Bila Kristo dunia imekufa. Na watu wote ambao wamemkataa Kristo wamekufa wakiwa hai. Nakumbuka zamani huko wakati ukimwi bado unatajwa kama ulivyo. Sasa hivi unafanywa mizaha mizaha. Walikuwa wanasema kulikuwa kuna mabango yameandikwa, wanasema walking dead. Kwamba watu wenye ukimwi wanatembea lakini wameshakufa. Walikuwa wanaitwa walking dead. Walking dead. Mtu asiyekuwa na Kristo, Biblia inasema ni mtu ambaye anatembea akiwa amekufa. Anatembea akiwa amekufa. Anasema tutafafanua baadaye. Kwa hiyo tumeona ile mistari minne ya kwanza inatufundisha vitu vikuu vinne. Neno la Kristo ni neno la Mungu, alikuwa kwa Mungu, ni Mungu. Na tukaifafanua sehemu nyingine. Tumeona Kristo ndiye muumbaji. Manake sio kusema kwamba alifanya peke yake, alikuwa anashirikiana na Mungu Baba, lakini muumbaji. Tunaona Kristo ndo kuna uzima katika Kristo. Yaani nje ya Kristo huna uzima. Na tutakuja kuona sehemu nyingine, pointi ya 4, tunaona kwamba anasema Kristo alikuwa ni nuru ya watu. Na tukubaliane, ukienda maeneo ambapo Kristo hakuwahi kufika, hakuna neno la nchi ambazo hazina Kristo, zile nchi zina giza limezidi. Nchi zina giza limezidi. Nilikuwa naangalia na juzi nilikuwa tunaangalia na filamu moja ya Japani. Taifa kama Japani hakuna Ukristo kabisa. Kuna vitu vya ajabu sana viko katika ile nchi. Vya ajabu, vya giza. Pamoja na maendeleo ya unajua unaweza kuwa na magari mengi bila Kristo si vigumu sana kuwa na magari. Unaweza kuwa na magari mengi na maendeleo makubwa na mateknolojia na maroboti unayosikia na nini, bila Kristo kitu unachokikosa ni nafsi ya uhai katika mwili wako. Lakini hivi vitu vya kuumbwa tu na kutengenezwa na wanadamu kwa shetani vinafanyika vingi sana. Vinafanyika vingi, vingi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anasema sehemu nyingine, twende katika Yohana hii Yohana 8:12 anasema hivi. Twende kwenye Yohana 8:12. Yohana 8:12 anasema hivi. Yeye anajishuhudia. Yohana mlango wa 8 mstari wa 12 anasema hivi. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ili kusudi ulimwengu uweze kuona, kuangaza, ni Kristo. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Hem tuulizane. Ukitembea katika giza totoro kabisa bila nuru, unajisikiaje? Unajisikia hofu, si ndio? Unajisikia hofu, unajisikia mashaka na unakuwa huwezi kufanya kitu chochote.
Yaani kwenye giza hata kama kuna kitu kiko jirani yako utapapasa, unaweza usikipate, unakizunguka. Lakini ndani ya nuru, Kristo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Bali anaendelea anasema bali atakuwa na nuru ya uzima. Unaona kwamba vitu viwili vinapatikana katika Kristo ni nuru na uzima. Ni nuru na uzima. Vinapatikana. Na tutakuja kuvihakikisha zaidi kwa maandiko sehemu nyingi nyingine. Ningependa kwenda huko kidogo lakini nahisi kwamba hatutaweza kumaliza kwa wakati. Lakini niguse tu kidogo. Kwa mfano mtu anaweza kusema labda kuna uzima nje ya Kristo. Nje ya Kristo hakuna uzima katika vitu vyote ambavyo vimeandikwa. Kwa mfano, nenda katika vitabu vyote vikubwa vyote vya tiba. Tiba itakwambia mgonjwa tutamshughulikia hivi, hatimaye kama hana uwezo wa kupona atakufa. Tiba haiwezi ikakupa hakika kwamba utaishi milele. Itakwambia tunahangaika hangaika lakini utakufa. Ujuzi wowote ule, sehemu pekee ambayo unaweza ukasoma matumaini ya kuishi milele ni ndani ya kitabu cha Biblia. Na ndivyo ilivyo. Watu wote ambao hawakuwahi kumwamini Yesu Kristo hawakuwahi kuishi, wamekufa, wameondoka. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uzima lakini pia kuna nuru. Hem, turudi katika mlango wa mnaona sasa bado tuko katika mistari minne ya kwanza. Unaona uzito wa neno la Mungu. Hekima ya Mungu ni vigumu kuichambua na kuielewa. Yaani tunafanya kama tunapapasa papasa juu, lakini tusikate tamaa, tutaijua tu polepole. Maadamu tuna mioyo ya kujifunza. Kwa hiyo tumeona vitu vinne katika mistari minne ya kwanza. Tuende mbele. Mstari wa sita anasema sasa kuanzia mstari wa sita japo atagusagusa kidogo mambo ya nuru kuendelea mpaka mwisho tutaona ushuhuda na ambao ni jukumu letu sasa. Ile hoja ya pili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni maana ya Kristo kama neno, kama nuru, kama uzima, kama muumbaji. Lakini point zinazofuata mpaka mwisho tunaona ushuhuda. Yohana akimshuhudia na watu wengine wakimshuhudia. Tunaona. Tuanzie mstari wa sita. Watoto watulie tuendelee. Anasema palitokea mtu ametuma kutoka kwa Mungu jina lake Yohana, huyo ni Yohana Mbatizaji. Huyo alikuja kwa ushuhuda. Unaona kilicho alichotuma, unajua huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru wote wapate kuamini kwa yeye. Huu mstari ni umeandikwa vibaya kwenye Biblia ya Kiswahili. Ngoja labda niusome kwenye King James. Mstari ule wa saba anasema hivi, ni usome kwenye King James. Anasema the same came for a witness to bear witness of the light, nuru. Na ni kwa herufi kubwa light kwa maana jina ni kama jina lingine la Kristo. Anasema witness of the light that all men through him might believe. Watu wote katika yeye. Yaani Kristo alikuja na mbele yake akamtuma mjumbe, makusudi yake ni watu wote waweze kufikiriwa na wokovu. Mungu hakuwa amechagua kwamba kuna mataifa mengine yatakuwa ni ya Kikristo, mengine watakuwa na uhuru wa kuchagua. Hapana, anasema binadamu wote. Lengo la Mungu kufanya haya mambo ni ili kusudi watu wote. Na Mungu akifanya lengo maana yake linatimia. Kinachobaki ni mwanadamu kukubali au kukataa. Leo hii kuna mataifa hayana Kristo. Hayana Mungu, hayana nuru, hayana Biblia. Sio kusema kwamba hawajui, hapana. Anasema nililenga na wao watu wote wa dunia waweze kuokolewa. Twende katika nione kama nitakuwa nimeliandaa hilo. Ni Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 2:2 anasema hivi. Yohana wa kwanza 2:2 tuisome pale anasema hivi. Kwa hiyo injili haikuja tu kama mtindo wa maisha kwa baadhi ya mataifa machache. Kuna mataifa ya Kristo na ambayo sio ya Kristo, hapana. Injili imelengwa ili kusudi wafikie watu wote. Kinachosumbua ni watu kukubali au kukataa. Ni watu kukubali au kukataa. Anasema mstari wa pili anasema hivi. Yohana Waraka wa Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mlango wa pili, mstari wa pili anasema hivi, akisema habari za Kristo, anasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Watu wa ulimwengu huu watakao kufa na dhambi zao watakufa kwa sababu walimkataa Kristo, lakini yeye aliachilia kwa ulimwengu wote na watu wote. Turudi katika Yohana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana alitumwa kwa ajili ya ushuhuda. Mungu hataki tuamini bila unapofanya ushuhuda hata mahakamani kwa mfano. Kesi haikatwi bila kutafutwa ushuhuda kwamba hiki kitu ni kweli, nilikiona, nilisikia, niliambiwa kitu kama hicho, lazima kuwepo na ushuhuda. Mungu hawezi akatupa kulazimika kumwamini au kupita katika njia fulani bila kutuwekea ushuhuda, tena ushahidi wa maandishi. Na ndio sababu Yesu alikuwa anasema imeandikwa. Ili kusudi usije kusema sikuambiwa na mtu, hapana, iliandikwa. Imeandikwa. Lazima Mungu anatupa ushuhuda ili kusudi ikitokea tukawa hatukukubali aje akatuonyesha sema ushuhuda nilituma shahidi huyo hapo. Ulikataa. Kwa hiyo tunaona kwamba alitumwa ili kusudi ashuhudie. Mstari wa 8 anasema huyo hakuwa ile nuru bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo hachanganywi na vitu vingine. Yeye ni nuru na wanaokuja kwa jina lake wanakuja ni tofauti. Yeye ndio nuru peke yake. Hakuwa nuru. Yohana Mbatizaji hakuwa nuru. Mstari wa 9. By the way, Yohana ni nuru ndogo. Sio kusema kwamba sio nuru. Ni kama hata sisi Biblia anasema ninyi ni nuru ya dunia. Mtu akishapata uvuvio wa Kristo na yeye anapata kanuru kake kadogo kanaenda kungarisha watu wengine. Ndio, na ndio ushuhuda. Ushuhuda ni kumulika ili kusudi kitu kijulikane wazi. Kitu kijulikane wazi. Naomba watoto wakae chini wote, kaa chini. Mstari wa 10 anasema, mstari wa 9 anasema kulikuwako nuru halisi amtoe nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Tunaona kwamba anaongelea habari za ushuhuda, lakini huwezi kuongelea ushuhuda nje ya nuru. Ushuhuda hata mahakamani mtu akitaka kutoa ushahidi anaweza kumuuliza vitu mbalimbali, anasema okay, ulimuona kulikuwa saa ngapi? Ikionekana ukisikia anaanza kuuliza saa za jioni, maana vitu uhalifu mwingi unafanyika usiku. Mtu anasema ilikuwa kama saa 2 usiku, unaweza ukaulizwa maswali mpaka ukaonekana kwamba ushuhuda wako haukubali kwa sababu haukuwa kwenye nuru. Na hivyo ni vitu vya dunia. Je, si zaidi sana vitu vya mbinguni? Kwa hiyo unaona kwamba anaunganisha vitu viwili kwamba kuna nuru na ile nuru inakwenda na ushuhuda. Kwa hiyo anaendelea mstari wa 9 anasema alikuwako ulimwenguni hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Tunaona kwamba bado anarejelea uumbaji wake. Kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako wala ulimwengu haukumtambua. Leo hii ulimwengu haumtambui Kristo. Yaani katika vitu ambavyo si muhimu kabisa ni habari za Kristo. Lakini mimi na wewe isiwe hivyo. Ukisikia habari za Kristo usikie kiu. Usikie matumaini. Usikie ushindi, usikie uzima na nuru. Anaendelea mstari wa 11. Anasema alikuja kwake walio wake, alikuja kwake walio, lakini walio wake wala walio wake hawakumpokea. Sasa hapa ndipo tatizo linapoanzia. Kristo amekuja kwa tumeona kwamba Kristo alikuja kimsingi siku katika mwili alijifunua kwa Wayahudi kwa lengo aifikie dunia. Lakini tunaweza kusema Kristo alikuja duniani kwa hao aliowaumba lakini hawakumpokea. Hawakumpokea. Hem tuende katika kitabu cha turudi kushoto tusome katika Mathayo. Mathayo mlango wa 21. Mathayo 21 nasema hivi, Mathayo 21. Naona tutalazimika kuifundisha sehemu mbili hii sura, sura ni ndefu. Mathayo 21 kuanzia mstari wa 37 Biblia inasema hivi.
Kabla ya kuja Kristo walikuja watu wengi. Walikuja kina Yohana Mbatizaji, walikuja kina Musa, walikuja watu wengi. Lakini mstari wa 37 anasema, Yohana 21:37 anasema mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Ndicho kilichompata Kristo. Hawakumpokea. Dunia haikumpokea. Na hata leo dunia haina haja ya Kristo. Hapana. Dunia ina mipango mingine yote. Lakini haina mpango na Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuja kwa walio wake. Walio wake wa msingi kabisa ilikuwa ni taifa la Israeli, lakini kwa lengo la dunia nzima. Kwa hiyo anawasema hao na anakusema mimi na wewe. Kama sisi tumempokea na naamini tumempokea, basi huu mstari hatugusi, hautuhusu kama sisi, lakini unatuhusu kwa sababu tuna jukumu, tutakuja kuona kwamba tuna jukumu la kwenda kumshuhudia kama Yohana Mbatizaji. Na tunaona kwamba Yohana alikuwa na wanafunzi wake wengine akawapeleka kwa Kristo akasema mimi sifai sasa, mimi ni mdogo, hem nenda kwa yule pale. Kwa hiyo akawatoa kwake akawapeleka kwa Kristo. Ni jukumu letu kuwachukua watu, kuwatoa kwa shetani, kuwatoa kwenye giza na kuwaleta katika nuru ya Kristo. Alikuja kwa walio wake. Hapa mstari wa 12 kuna mstari wa wokovu. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watu wengi wanasoma na kuishia hapo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini ukiendelea mbele mstari hauishii pale, mstari wa 12 anasema ndio wale waliaminio jina lake. Mtu asiyemwamini Yesu Kristo hajampokea Kristo. Na sio mtoto wa Mungu. Anaendelea mstari wa 13. Anasema sasa hawa walikuweje? Waliozaliwa, kwa sababu akisema walifanyika kuwa watoto. Watoto, mtu anaposema mtoto maana yake anaongelea mtu aliyetoka kuzaliwa. Mtu aliyezaliwa. Sasa anaeleza wamezaliwaje mstari wa 15. Anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Hao watu wamezaliwa na Mungu. Na ndio sababu tunasema kwamba Kristo anakuwa ni ndugu mmoja katika ndugu wengi. Japo ndio mwana wa pekee wa Mungu. Utakuja kuona ndio mwana wa pekee wa Mungu. Sisi tumefanya kama tumeasiliwa. Yaani kama mtu achukue mtoto wa mtu mwingine amlete amfanye kama mwanae na ampe staili zote kama za mtoto wake. Lakini anaitwa mtoto wake, lakini mtoto halisi ni Kristo. Ndiyo mwenye tabia ya baba yake na ndio tabia ya uungu. Sisi hata tukishakuwa watoto wa Mungu tutakuwa tunafanana fanana, tutafananishwa naye, lakini tutakuwa ni miungu wadogo. Anasema ni miungu lakini sio Mungu. Sehemu nyingine anasema tukisha kukombolewa na kukamilika, anasema je, si nimesema kwamba ninyi ni miungu? Yaani nitakuwa ni kama tunavyoitwa wa Kristo. Yaani ni tu Kristo tudogodogo fulani. Tuna uwezo wa kuokoa watu, tuna uwezo wa kusema injili, tuna uwezo mimi na wewe kufungua milango ya mbinguni watu wakaingia. Maana tumepewa funguo. Tuliona kwamba tuna uwezo wa kufungulia watu ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunakaa, lakini haitufanyi kuwa Mungu eti. Haitufanyi kuwa Mungu. Ukienda pale Ikulu, Ikulu ni makao makuu ya nani? Ya rais, si ndio? Je, kule Ikulu anakaa rais peke yake? Kuna watu wengine ambao sio rais lakini wanaanza kukufungulia mageti ukaingia na wakakupa shughuli za Ikulu na wakakupa mwaliko na nini, lakini mwenye ikulu yake ni rais. Lakini leo kuna makanisa mengine hamyajui. Yanapenya bila watu kujua. Kwa mfano kuna makanisa wanaitwa mashahidi wa Yehova. Kuna watu wanaitwa Mamormons. Wapo hapa. Ndio grupu moja na akina Siloamu wale. Wanakuambia kila mtu ni Mungu na baadaye atakuja kupelekwa kwenye sayari yake akaitawale awe Mungu wa huko. Vinakuja mpaka makanisani hivyo vitu. Unajua shetani, ungejua mipango ya shetani juu ya nafsi yako ungehofu sana. Wakati mwingine ni bora kutokujua. Kwa hiyo tunaona kwamba bali wote waliompokea aliwapa kufanyika, alipa uwezo kufanyika wana wa Mungu, ndo wale waliaminiwa jina yake waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili. Na tunaendelea, anasema Anaendelea mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo Yesu Kristo anavyo, Kristo ana vitu vingi sana. Kama Mungu ana vitu vingi sana. Ana nuru, ana uzima, lakini pia ana neema na kweli. Hivyo ndio vitu vigezo vya kimungu. Neema ya Mungu ni kubwa. Kitendo cha kukupa wewe na mimi wokovu sio kwa sababu ya wema wetu, ni neema hiyo. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Na tunaokolewa kwa kweli ambayo ndio neno la Mungu. Kwa hiyo bila neema, bila kweli ya neno la Mungu hakuna wokovu. Na ndio sawa anasema amejaa neema na kweli. Ni dakika chache zilizobaki, ngoja tujaribu kuona kwamba sasa tuangalie habari ya pili inayohusu ushuhuda. Tuko tunaongelea habari za Kristo sehemu kubwa. Twende katika ushuhuda. Mstari wa 15 anasema hivi. Anasema hivi. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu kwa maana alikuwa kabla yangu. Mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wa siku wake, anasema katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Anasema ni neema juu ya neema kwa kweli. Uhai tulio nao ni neema. Wokovu tulio nao ni neema. Mstari wa 16 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Biblia inasema hivi, ili kusudi tuweze kumjua Mungu. Na hapa kuna mistari miwili imeungana, na inaongelea vitu viwili tofauti lakini vinahitaji kufafanua kila kimoja. Tuseme huu wa 18 kwanza, sema ili kusudi tuweze kujua kwamba tumemwona Mungu ni kumuona Kristo. Ni kuliona neno lake. Leo hii ukiniambia kwamba umemwona Mungu, mimi sijamwona Mungu, lakini nilichokiona nimeona neno lake, ambalo ndio jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kumweza kumuona Mungu Baba, Mungu wa mbinguni ni mpaka uwe umeona vitu vinavyomhusu Kristo. Either utakuwa umemuona katika mwili kama akina Yohana, ama umemuona katika neno kama jina lake jingine, kwa sababu ndio neno la Mungu. Na bila neno la Mungu ambalo ndio Kristo huwezi ukapata nafasi ya kumuona Mungu. Kwa hiyo tunaona hiyo. Lakini mstari wa 17 anasema Torati ilikuja kwa njia ya Musa, lakini neema ya kweli na kweli imekuja kwa njia ya Kristo. Na hapa analiingiza akitaka kuonyesha kwamba Torati na sheria haviwezi vikatufikisha mbinguni, ni mpaka aje Kristo atufikishe mbinguni kwa jinsi ya neema na kweli ambayo ndio neno la Mungu. Kulikuwa kuna mstari mmoja tunatakiwa turejelee hapa. Muhimu sana. Anasema okay. Tutairejelea baadaye. Kwa hiyo katika sehemu ya pili ambayo ni ushuhuda, sijui kama tunajifunza mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini nafikiri watu wote mmekuwa kiroho, ama maneno hayatusumbui. Na tunajitahidi kueleweka ili kusudi asitoke mtu bila kuelewa. Katika habari za ushuhuda, kitu cha kwanza tunaona kwamba Mungu hatudai kuamini bila kupata ushuhuda. Lazima atupe ushahidi wa kutosha wa kujitosheleza wa kumwamini. Ili kusudi mtu aseme mimi nilikuwa nahisi labda sio kitu cha kweli na nini. Hapana. Leo hii watu wanaomkataa Kristo, ukiwauliza ndani katika mioyo yao, watakwambia Kristo ni wa kweli isipokuwa wamemkataa. Yani hana ushahidi ambao ni dhaifu dhaifu. Ushahidi wake, na Biblia inasema siku ya hukumu watu wote hata atakaye tupa katika jehanamu ya moto, katika ziwa la moto. Anasema watu wote watakiri kwamba hukumu ya Mungu ilikuwa ni ya kweli. Yaani hawatamlaumu kwamba tumeonewa. Wataondoka wakiwa wamekubali kwamba kwa kweli tulistahili. Biblia inasema. Kwa hiyo pointi ya kwanza tunaona kwamba katika habari ya ushuhuda, tumeshaona habari za ushuhuda nyingi kwamba unaenda na nuru na nini. Lakini pointi kubwa ya kwanza tunaona kwamba ili kusudi Mungu atutake kumwamini.
Lazima atuhakikishie bila shaka kwa kutupa ushahidi. Lazima mtume Yohana aseme huyu ndo yeye. Mstari wa 19 kwa mfano anasema hivi. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize wewe u nani, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi sio Kristo. Wakamuuliza ni nani basi? U Elia? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la. Basi wakamwambia u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wakanena juu ya nafsi yake. Wanenaje juu ya nafsi yako? Mstari wa 23 akasema 23 akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Kama vile alivyonena nabii Isaya. Na nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Mstari wa 25 wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema mimi nabatiza kwa maji, katikati yetu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Mstari wa 28 nayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Jordan alipokuwa Yohana akibatiza. Alipokuwa Yohana akibatiza. Sasa hapa hiki kipengele kina vitu vingi. Ngoja kwanza nianze na kusahihisha kabla sijafafanua zaidi. Hapa mstari wa 28 anasema yalifanyika Bethania ng'ambo ya Yordani. Hapana. King James Bethania ni mji wa nyumbani kwa Lazaro na maumbu zake Martha na Mariamu. Na ni umbali mfupi kutokea Yerusalemu kulingana na Biblia sehemu nyingi. Biblia King James au ameandika Bethania lakini sio Bethania. King James inasema Bethibara, upande wa pili wa Jordan. Yaani ni hata katika nchi ya leo sio maeneo ya Waisraeli leo, ni upande wa pili ambao ni nchi ya Jordan ya leo. Kuna nchi inaitwa Jordan. Kwa hiyo Yohana alikuwa anabatiza Jordan, hakuwa Yerusalemu hata kidogo. Hakuwahi kwenda Yerusalemu wala miji ya jirani. Kwa hiyo ni masahisho yanatakiwa kufanyika, sio Bethania ni Bethbara. Bethbara. Kwa hiyo ni masahisho. Lakini hiki kipande tunaona kwamba Mungu anatoa ushahidi usio na mashaka. Anamtuma nabii Isaya mlango wa 40, hataenda huko. Anasema sauti ya mtu, atakuja sauti ya mtu aliye nyikani. Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi nyikani muda wote. Hakuwa anaishi na watu. Alikuwa anakula asali mwili, asali poli na nini? Na nzige. Na vazi lake la ngamia. Alikuwa ametengwa maalum kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Kwa hiyo tunaona ushuhuda wa Yohana ulikuwa mkubwa na twende tuone kwamba watu walimjua Yohana kwamba anachokisema ni kweli. Twende katika Mathayo, twende kushoto. Tusome Mathayo 19:25. Mathayo 19:25. Soma huu mstari uone uzito wa huu mstari. Mathayo 19. Anasema hivi, Mathayo 19:20 mstari wa 25 anasema hivi. Huu mstari ni wa kuangalia kwa ukaribu sana. Mathayo 19:25 anasema hivi. Mstari wa 25 anasema hivi. Nafikiri haikuwa Mathayo 19, no, itakuwa ni Mathayo 21 samani. Sio 19. Mathayo 21:25. Inabidi kusahisha kidogo. Mathayo 21:25 anasema hivi. Anasema hivi. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Hapa ni Mafarisayo walikuwa wanataka kumjaribu, wanamkataa kataa Yesu. Akasema sasa ngoja niwape mfano wa kitu ambacho hamwezi mkakataa. Mimi mmenikataa lakini Yohana ushuhuda wake watu wote walikubali ni wa kweli. Na alichokuwa anasema watu wote walikubali. Ndio anawapeleka sehemu ambayo hawawezi wakampinga. Anasema hivi, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia mbona hamkumwamini? Na ndio ilivyotakiwa. Walijua kwamba ulitoka mbinguni lakini walikataa kumwamini.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu twaogopa mkutano, maana watu wote wameona Yohana kuwa ni nabii. Yaani wanakubaliana kwamba ushuhuda wa Yohana watu wote wanaokubali. Alichokisema Yohana watu walikubali. Akasema huyu ndio maana kondoo wa Mungu, ni kweli. Na watu wote walikubali, lakini walikataa. Yaani wanakubali kwa Yohana ni nabii na Yohana alichokisema ni kweli, lakini wanakataa mahubiri yake. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Kwa hiyo mpaka Mafarisayo wanashindwa hoja kwa sababu wanakubaliana kwamba huu ushahidi wa Yohana haupingiki. Huwezi kuupinga. Kwa hiyo ikabidi wasema hatujui. Yaani wakakubali tu kuwa wajinga. Kwa sababu ushahidi wa Yohana ulikuwa mkubwa. Hem, tuendelee mbele tuone Yohana alivyoendelea kushuhudia. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, point ya kwanza, Mungu anapotoa ushuhuda, anapotupa hoja, ile hoja inakuwa haikupungua, yaani haina mashaka, watu wote lazima waikubali. Ushuhuda wa Yohana ulikubaliwa na watu wote. Mstari wa 29 sasa. Twende point ya pili. Point ya pili tutaiangalia, inasema mstari wa 29 anasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake, akasema, anaongelea habari za Yohana Mbatizaji. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nibatizwe kwa maji. Anaeleza makusudi. Anasema nilitangulia mbele yake ili kusudi nibatize, makusudi aweze kudhihirishwa kwa Israeli na dunia. Ushuhuda ni mkamilifu. Ni mkamilifu na Mafarisayo wanaokubali. Kwa sababu ni wa Yohana. Mstari wa 32 anasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatizwa kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami niona tena ameshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Sehemu nyingine anasema abatizaye kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sehemu nyingine watu wanauliza, nitakuja kuhubiri somo la ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto una maana nyingi katika Biblia. Una maana ya kimwili kwamba siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipomwagika kwa wingi juu ya mitume kwa ajili ya kuanzisha kanisa lile, kulitokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na uliokuwa na moto. Yaani moto uliwafunika wale watu, ndimi za moto uliwafunika, ulikuwa ubatizo wa moto. Lakini kuna ubatizo wa moto wa kiroho. Maana ubatizo wetu uko nje lakini maana yake ni ya rohoni. Ndakuja kwa hiyo tunaiona kwamba Yohana anaendelea kushuhudia. Tuendelee mstari wa 35. Kwa hiyo point tunayoona humu ni nini? Tunaona kwamba Yohana anamshuhudia Kristo bila shaka lolote. Anasema mimi nimetumwa na Baba na akaniambia nenda kabatize na ukamshuhudie. Kwa hiyo Yohana haji kwa utume wake. Sio nabii wa kujitengeneza. Leo wewe utasikia kuna manabii anajiita nabii mtoto. Hana neno la Mungu, hajajua chochote, lakini anasema ameshajifanya nabii. Hapana, huyu anasema nimetumwa na Mungu na nina ujumbe mdomoni. Mstari wa 35 anaendelea. Kwa hiyo pointi ya kwanza tumeona kwamba ushuhuda wa okay, ni pointi zote kwa pamoja. Ushuhuda wa Mungu hauna mashaka ndani yake. Umekamilika. Na watu wanaokubali angalau kwa kinywa lakini wanaokataa moyoni. Hilo sasa ni swala jingine. Mstari wa 35 anasema hivi. Anasema hivi, siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Mstari wa 38. Yesu akageuka akawaona wakimfuata akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona, akaapo akakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye okay, mstari wa 40 tusubishe kidogo. Tunaona kwamba kazi ya Yohana Mbatizaji, na ambayo kazi yangu na wewe, ni kuchukua watu na kuwapeleka kwa Kristo.
Tuna jukumu la kufanya ushuhuda wa kuambia watu. Yesu, Yohana anasema tazama yule ndo Kristo. Tuna jukumu la kumchukua Kristo na neno lake na kuwapelekea watu na kuwahubiria watu. Hivi vitu havikuishia wakati ule kwenye karne ya kwanza, hapana. Vinaendelea mpaka leo. Ni jukumu letu. Lakini pia tunaona kwamba mtu anapoenda kwa Kristo lazima aone. Hawa wanafunzi walifika kwa Kristo wakajionea na wakakaa naye kwa masaa. Siku nzima inaonekana. Lazima tunapoenda kwa Kristo tutaona. Kwa sababu kama alienda anasema njoni, njoni mkaone. Yaani sitaki mwende tu kwa matashwi. Tumeona Kristo ameondoka lakini amepita huku. Leo hii Biblia inasema mkiambiwa kwamba Kristo yuko jangwani msitoke. Kwa sababu atakapokuja atakuja wazi wazi. Kama una Kristo, kama mtu anahubiri habari za Kristo wa kweli, utajua kwamba anaongea habari za Kristo wa kweli. Hakuna tashwishi. Utajua huyu ni Kristo wa kweli. Lakini yule anayekuja mara amesema niletee ka pesa kako, nyingine si nini mchanganyiko, unamwona kwamba hakuna kuna tashwishi, huna uhakika. Habari za Kristo ziko wazi. Anasema njooni mkaone. Lakini kwa hiyo point ya pili tunaona kwamba mbali na kwamba Mungu anapotoa ushuhuda, ushuhuda wake uko waziwazi, haufichiki. Lakini tunaona kwamba watu wanaofika kwa Kristo lazima waone na wathibitishe. Na tunaenda mstari wa 40 anasema hivi. Tunaona twende kuangalia point tatu kuanzia mstari wa 40 anasema Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa pamoja na wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. By the way, unaona kwamba hawa watu walimsikia Yohana akisema. Hawakumuona tu. Hapana. Biblia inatutaka. Anasema injili inakuja kwa jinsi ya kusikia. Muda wote lazima tusitize kusikia. Leo hii wanasema tunataka twende tukawaimbie watu waone. Ukienda unaweza ukaenda hapo Mbezi ukakuta vijana wako wanarukaruka eti wanamhubiri Kristo kwa matendo, kwa kurukaruka. Pana hubiri neno la Mungu lisikike. Mstari wa 40 anasema Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa pamoja na wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo, akampeleka kwa Yesu na Yesu akamtazama akasema wewe Simoni mwana wa Yohana nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Tunaona kwamba baada ya kupata ushuhuda bila tashwishi, tunaona kwamba kitu kinachofuata ni kwenda kuwapelekea ndugu zetu na watu wengine. Andrea haishii kufurahia habari za Kristo, anakimbia sana anaenda kumtafuta Petro. Kaka yake anamwambia bwana Petro, tumemwona yule mtu. Na inaonekana Kristo alikuwa anasubiriwa. Kwa sababu angalia Mafarisayo wanauliza hivi. Wanamuuliza anasema wewe kwa nini unabatiza kama sio Kristo? Kwa hiyo Wayahudi wamemkataa Kristo sio kwa sababu hawakumtegemea, hapana. Kwa sababu hafanani na Kristo wanayomtaka wao. Kwa sababu wanajua, wanamuuliza kama wewe sio Kristo wa Mungu tunaye anayekuja. Na yule mwanamke Msamaria kwenye mlango wa 4 wa kitabu hiki anasema tunajua Kristo atakuja. Lakini Kristo wao hafiki. Ameshakuja hawamkubali. Anasema alikuja kwa walio wake lakini walio wake hawakumpokea. Na walimjua kwamba ni Kristo anakuja. Sio kwamba aliwashtukiza. Hapana. Alishamtuma Isaya, alishamtuma Musa, alishamtuma Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tusiwe kama hao. Kwa hiyo tunaona point ya tatu, tunapopata habari za Kristo, tuna jukumu la kwenda kumshuhudia kwa watu wengine, kumleta Petro, na yamkini tunamleta mtu mkubwa kuliko hata sisi. Unaweza kumpa mtu injili baadaye akakua akakuzidi, kwa sababu tunamwona Petro anakuja kuwa mkubwa kuliko Andrea. Nduguye. Kumalizia mlango huu, mstari tuende mlango wa mstari wa 45 tunasema siku ya pili baada sasa ya siku, maana tunaona siku ya pili mara mbili. Yaani siku ya pili baada ya hii ya pili ya kwanza. Anasema hivi. Siku ya pili yake mstari wa 43 alitaka kuondoka kwenda Galilaya naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii. Yesu mwana wa Yusufu Mtu wa Nazareti, watu walikuwa hawajamjua vizuri. Walikuwa hawajui kwamba ni mwana wa Yusufu. Walikuwa wana injili kwa sababu hajakaa na Yesu sana. Hata tukienda kwa Yesu unaona wanamuita mwana wa Yusufu. Ndicho walichofikia. Hii uwezo kwa hukumu walikuwa hawajakaa na Yesu. Tukikaa na Yesu tunamjua zaidi ya ambavyo tunamjua leo. Kwa hiyo lakini wanasema tumemwona yule mtu aliyeandikwa habari zake na Musa, na baadaye Yesu anakuja, na tutairejelea somo la leo. Yesu anakuja kuambia watu, anasema nyie mnajifanya mnamwamini Musa na atawapeleka kwa Mungu. Hamwezi mkamwamini Musa. Musa alinitumainia mimi na aliandika habari zangu. Sasa na huyu anasema kwamba Musa ndiye alikuwa anamsema habari zake. Sasa tumemwona. Leo hii Wayahudi wanakuambia tunamwamini Musa, lakini hawataki kumwamini Kristo. Wakati Musa alikuwa anasema kazi yake ni kumfafanua na kumfunua Kristo. Wanasema tu yule mtu aliyeandikwa habari zake na Musa tumemuona. Mstari wa 40 Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Filipo hataki, lazima tumpe mtu tunapompa habari za Kristo, tumpe ushuhuda usiokuwa na mashaka. Tukiongea tuonekane tunaelewa tunachokisema bila mashaka, sema njoo uone. Huna shida. Utaona utaamini. Anaendelea. Mstari wa 47. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake akanena habari zake. Tazama Mwisraeli kweli kweli. Hamna hila ndani yake. Mstari wa 40 Nathanieli akamwambia, umepata kunijua? Umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Hebu tumalizie sura hii kusudi tuifafanue na kufunga. Mstari wa 40 Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Leo hii katika vitu vinavyosumbua dunia ni kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini akaongeza mfalme wa Israeli. Mstari wa 50 anasema Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini waamini? Anasema utaona mambo makubwa kuliko haya. Okay, mstari wa 50 na 51 tusubiri kidogo tuangalie hizi hoja. Tunaona kwamba kama alivyofanya Andrea kukimbia kumtafuta Petro, na huyu Filipo anaenda kumtafuta mtu mwingine Nathanieli, anampa injili. Jamani, tutapeleka injili hatutapeleka injili? Tutapeleka injili. Kwa sababu wao hawaishii kusikia na kuishia hapa, hapana. Anaenda anatafuta mwingine na mwingine. Na ndivyo Kristo, ndivyo mwili wa Kristo, ndivyo kanisa linavyojengwa. Unasikia, unampa mwingine. Unaweza kumkuta rafiki yako. Unaweza kumpa mtu yote. Wakati mwingine angalia, Nathanieli huyu sio mwepesi wa kupewa injili. Baadaye alikuja kuwa mtume huyu. Katika mitume 12 Nathanieli anaingia. Lakini siku ya kwanza unajua alijibuje? Anasema inawezaje jambo jema kutoka? Alikuwa ni mtu mwenye kiburi huyu. Leo utawapelekea injili watu wenye viburi. Yaani mtu ametokea mashambani Galilaya huko. Wakati hatokei mjini. Kuna jambo jema leo linaweza kutokea huko polini likaja huko. Kwa watu wachafu, wasio na pesa, wasio na chochote. Lakini tunaweza tukahubiri injili hata kama hatutokei katika kanisa lenye fedha nyingi na utajiri mwingi. Amina. Yes, hawa watu Yesu anamwambia, anasema okay, kabla tujaenda kuangalia Yesu alichomwambia. Ana doubt, anashangaa, anatia mashaka kwamba haiwezekani Kristo. Tunategemea Kristo atokee mjini awe mtu mwenye pesa, yamkini aje na magari makubwa na nini. Anasema haiwezekani akatokea. Yesu anamwambia katika hoja hiyo, anamwambia sasa tazama Mwisraeli kweli kweli. Ili neno alilomwambia sema tazama Mwisraeli kweli kweli ni sifa nzuri au sifa mbaya? Ni sifa nzuri au sifa mbaya? Sifa mbaya. Manake sifa yake ni kwamba Mwisraeli ni mtu ambaye hana uwezo wa kumwamini Mungu kirahisi. Ni mbishi. Ndivyo walivyo mpaka leo. Anasema yani wewe ndio Mwisraeli asilia. Sio huamini, yani ni vigumu kuamini. Lakini kazi ya Kristo ilikuwa na nguvu, huyu mtu alikuja kuamini. Hata kama mtu hana uwezo wa kuamini kiasi gani, tumwaminishe tena, turudie tena, mara nyingine tena. Kwa hiyo tunaona katika ushuhuda tutakutana na watu ambao sio wepesi wa kuamini, lakini nguvu ya Mungu itafika sehemu fulani kama ni mapenzi ya Mungu na kama ameitwa. Anasema mtu aweza kaenda kwa Kristo bila kuvutwa na Mungu Baba. Kama amevutwa na Mungu Baba ataenda. Tunaona. Lakini pointi ya mwisho ya kufungia katika ushuhuda, tunaona kwamba tukipata ushuhuda lazima tupeleke kwa watu wengine, Na lazima tutoe ushuhuda ambao hauna tashwishi na mashaka, na Mungu ndiyo tabia yake. Lakini tunaona pointi ya mwisho kuhusu ushuhuda. Mungu anasema ukija kwangu utaona mambo makubwa. Utaona wokovu, utaona uzima, utaona ulinzi, utaona amani, dunia itakuwa inahangaika. Wewe una Daudi anasema alipokuwa anataka kupigwa mawe kwenye sura ya 30 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, anasema alijitumainisha katika Bwana, alijitia nguvu katika Bwana, akapata msaada. Mstari wa 50 anasema Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuwa chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Haishi kusoma neno la Mungu, tutaona nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tutaona Mungu anatupa watoto wazuri. Atatupa familia nzuri, atatupa ulinzi, atatupa amani, atatupa uwepo wake katika maisha yetu. Anasema mambo haya ni madogo unayoona yatakuja makubwa. By the way, siku ya kwanza huwezi kukutana na Kristo kwa mjua wote. Lazima utembee na Kristo. Tembea na Kristo miaka 5, miaka 10, miaka 20, utaendelea kuona kila siku utakuwa unaendelea kuona kitu tofauti kitu. Na tufike sehemu fulani Ukristo wetu utoke kuwa kizazi cha kwanza uende cha pili na cha tatu. Uwe Mkristo, mtoto wako awe Mkristo, mcha Mungu wa kweli na hata mjukuu. Tunaanza kuona mambo makubwa kutoka kwa Kristo. Mstari wa 51 akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea kushuka juu ya mwana wa Adamu. Haya maneno tutakuja kuwafafanua huko mbele ya safari. Watu ishie hapa. Tumeona habari za Kristo na tukaona ushuhuda juu ya Kristo ambao unatudai na sisi kushuhudia watu wengine. Tusiishie kusikia tena kuwatafuta kina Petro watakuja kuwa wakubwa, tena kutafuta kina Nathaniel watakuja kuwa mitume, hata kama watakuwa bado wanabishabisha. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Asante katika kwa ajili ya sura ya leo. Mama Mungu, maneno tuliyojifunza siku ya leo ukayathibitishe katika maisha yetu. Na Mungu tunaomba ukatuonyeshe mambo makubwa. Wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, utulinde Mungu, tutangulie mfalme na ukajithibitishe na kujidhihirisha katika kazi yako na katika injili yako mfalme. Tunakukabidhi vipindi vyote vinavyoendelea mbele yetu. Uwe pamoja na sisi na kutufundisha na kutulinda na kututunza, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tunakupokea. Amen.